Maswali nauliza, wewe hujaona timu, wewe ulikuwa uangalie mpira kaka.
Wewe ndio unaona vizuri.
Wewe ulikuwa hujaangalia mangaja. Wewe hujaona. Wewe unanioji hujaona.
Kwa hiyo unataka kuniambia nje ya uwanja ni Arajiga.
Nje ya uwanja wanacheza nje ya uwanja kuliko wanapocheza ndani ya uwanja. Wanacheza nje. Yanga wana timu gani bwana? Ndio maana si walikosa goli moja hapo waende kimataifa. Si walikosa goli moja hapa. Goli moja si walikosa hapo waende robo.
Lakini wote tumeona kwamba timu yako wamekosa magoli mawili ya wazi.
Kwani hawajakosa? Wao hawajakosa, wao hawajakosa, wao hawajakosa.
Wao wamepata nafasi moja wamefunga.
Wao hawajakosa, Mzize hajakosa nani hajakosa.
Lakini wao
Hajakosa, wao hawajakosa, hawajakosa, hawajakosa.
nafasi moja wamefunga.
Wao hawajakosa nafasi.
Nafasi yao moja wamefunga.
Kwani wao hawajakosa nafasi kaka? Mbona ukaangalia mpira?
Wamekosa lakini wao wamefunga bao moja.
Wamefunga goli la offside, goli wamebebwa, goli la kubebwa mbeleko ile. Ile mbeleko.
Lile goli kiuhalisia ni offside. Mwambie.
Offside kabisa wao kwa sababu unafikiri labda hatuangalii mpira wao kwa mmesifia.
Lakini mkubwa, kuna baadhi ya watu ambao wameangalia katika TV wanasema ile sio offside.
Huyo wenyewe White Yanga huyo. Umesikia? Huyo baada ya uandishi wa habari White ni
Mimi
Wanakuwepo uwanjani.
Yanga.
nimeangalia clip hapa kaka, nimeangalia clip hapa, si offside. Ni offside, kumbe nini?
Ni offside.
Pacome alikuwa offside na ameshiriki kwenye mpira.
Refa leo ndo wamewaua.
Marefa ametuua, na kama ndio hivi, kama ndio hivi, kama ndio hivi hatuwezi kusema wewe maswali gani unaniuliza uchanganisha hayo?
Amshiriki ligi. Ndio nauliza.
Maswali gani ya uchanganisha
Okay, kama
Nimekwambia hao wote Yanga
hayo?
ndio hivyo kuna nini?
hawa.
Maswali gani ya uchanganishi?
Okay, kama ndio hivyo manake nini?
Punguza jazba, punguza jazba. Nimekwambia hadi waandishi wa habari ni
Maswali gani ya uchanganishi?
Okay, kama ndio hivyo manake ni nini?
Yanga. Punguza jazba, punguza jazba.
Umesemaje?
Kama ndio hivyo unataka kusema ni marefa kuwaua. Unataka kufanyaje Simba?
Maana yake kama ndio hivi, sometime kama tunacheza nao hiyo mechi wacheze wenyewe tu.
Wanachezaje sasa wenyewe?
Hey, marefa hawezi kuwa marefa wote ni Yanga.
Marefa wako upande mmoja. Ndio.
Kwa sababu kama ni hela inayomwagwa kwenye ligi, watu wanamwaga hela nyingi kwenye ligi, ili wao wanachukua makombe tu. Walishasema wanachukua mara 30, sio kimpira kaka. Sio kimpira.
Lakini si walisema Kayoko hawamtaki, bora Arajiga.
Hiyo ni hujuma.
Arajiga tena anaonekana mbaya.
Nani kasema bora Arajiga?
Mashabiki walisema wanamtaka Arajiga sio Kayoko.
Arajiga hatujawahi kushinda sisi Arajiga hata siku moja.
Aje nani sasa kuchezesha?
Kwa sababu sio kwa nini ligi mwaka huu kanuni zinasemaje?
Oa umesikia?
Manake walikuja waamuzi kutoka nje.
Kanuni mwaka huu zimesema waamuzi watoke waamuzi watoke nje.
Usijipe nguvu kubwa sana, White ni Yanga. Hata mechi itakuwa mwamuzi atoke nje tu. Siasa nyingi.
Walisema mwaka huu kanuni zinasema zinaruhusu marefa kutoka nje. Wako wapi hao marefa walioletwa? Haya, wanaletwa marefa.
Refa yuko hapa anakuja hapa kwenye hapa.
Bwana, tuseme inatosha sasa kwa kusema ya kwamba ile nyundo ya Ally Kamwe inakwenda kugonga kwenye kichwa ni dhahiri imeingia.
Nyundo gani? Wewe mbona unasema msenge? Nyundo gani?
Nyundo anajipiga kwa mkewe.
Nyundo amejipiga nyundo sisi tunao sisi.
Nyundo mwenyewe kwa mkewe anashindwa na nyundo analeta kwetu sisi.
Sisi vichwa.
Mwambie nyundo kwa mkewe anashindwa.
Wanagonga vichwani.
Hebu naomba niache.
Mwambie nyundo kwa mkewe anashindwa.
Naomba niache. Naomba niache.
Ameshindwa kupiga nyundo. Nyundo kwa mkewe anashindwa.
Naomba niache kaka.
Mke wake ameshindwa kupiga nyundo.
Bwana,
Naomba niache kaka.
Huyo nyundo kwa mkewe anashindwa,
nafasi ya ligi iko vipi?
Nini?
ataweza kupiga nyundo sisi.
Nafasi ya kubeba ligi iko vipi sasa kwa namna hiyo?
Kama makando kando hamna, ligi tunabeba hata pointi 10 bado ligi haijaisha.
Kama
Mechi 10 bado haijaisha, ligi tunabeba. Kwa sababu kikosi tunacho kikubwa tu. Na naomba viongozi wangu wasije wakaingia kwenye mkenge wa kusema tunamfukuza kocha, sisi tunafukuzana, sisi tunatibuana.
lakini
Hakuna kitu kama hicho. Timu tunayo na timu tunaweza tukachukua ubingwa na tunaweza tukafanya chochote.
nini kifanyike ili timu ibebe ubingwa?
Jitihada kwanza.
TFF waache, TFF waache.
Wachezaji waweke jitihada.